Aka mwenzangu, cha kufia nini? Cha kufia nini? Cha kufia nini? Aka aondoke tu, aondoke.
Baby, baby, baby. Baby.
Unashangaa shangaa nini? Kashangaa shangaa kwa kuposta. Hii safari ishakuita baba. Mimi nimekuchoka. Sikutaki.
Unitaki mimi tena?
Sikutaki. Kwanza wewe mwanaume mfu, kila kitu nakufanyia mimi. Nguo nakununulia mimi. Nakununulia vijiboksa, nakununulia mswaki wewe, nakununulia mpaka kiwembe cha kata wa msitu. Kitu gani aka mwenzangu? Mimi siwezi. Wewe mwanaume mfu, mwanaume gani una hela? Mimi nimekuchoka, nishakuvumilia sana. Kwa hapa nilipofika nimeshindwa, nimeishia hapa. Chukua virago vyako uondoke.
Sasa bibi, mjumbe Ismaili pale aliniita akanipa kazi. Nimeenda pale nimechimba chimba, kaniambia baadaye. Nimekuja pale mchana hata nile chochote kitu. Baadaye naenda kuchukua hela, lakini mbona nifukuza bado mapema sana lakini.
Aka sina shida kuvumilia. Nishakuvumilia sana. Yaani mimi sikutaki. Kwanza kabisa kwa wanaume wasio kuwa na hela, wanaume salio malige, mimi sio shida zangu, siwataki. Nishakuvumilia sana, nimekuchoka. Kwanza hapo yeye unishukuru tena nakupa hilo begi na hiyo vidala hivyo. Lakini hapo ulikuja hapa huna lolote. Ulikuja hapa hujui kuoga, unanuka shida, salio malige. Kwanza nimekuvumilia sana. Uondoke, chukua vitu vyako baba uondoke. Shika.
Ona basi. Sikia, PUNGASESE.
Nione nini bana wewe bana, go.
Sikiza. Unaogopa na roho ngumu hivyo, mimi sijakuzoea hivyo. Nani kakubadilishia roho?
Go.
Ila mbona ghafla sana baby lakini.
Hakuna cha ghafla sana cha nini bana, ondoka mkosi tu wewe nuksi.
Unanizalilisha lakini.
Nimekuzalisha, nimekuvua nguo, ondoka bana wewe.
Utanikumbuka.
Go wewe baba wa taifa.
Shogangu PUNGASESE, nasikia umemfukuza bwana wako.
Nimemfukuza mchana kweupe shogile. Yaani nimemtoa nduki. Sasa bwana mwenyewe hana hela shoga, kila siku yeye hana hela. Salio malige, upukupuku tu hana lolote. Sawa shoga, sikatai, ananikoleza. Kwa maana kwenye gea tu yuko vizuri, anajua kunitundua vizuri. Lakini sasa shogangu hela yeye ndio hivyo hana. Sasa mwanaume huyo wa nini? Ananitia mzigo tu.
Shogangu PUNGASESE, wanaume walivyo gari kama msimu wa mvua, alafu umemfukuza bwana, utamsikia redioni.
Nimempiga kikono shogile, nimejiengua. Aka mwenzangu. Sasa hela yenyewe ana wa nini mimi?
PUNGASESE shoga yangu, saizi mapenzi sio pesa. Mapenzi ni kuvumiliana shoga yangu. Hizo ataweza kupata hata majaliwa ya Mungu. Shoga yangu umelikanyaga.
Mapenzi sio pesa, kwa nakula nini mimi? Nakula mapenzi?
Shoga yangu si unamvumilia vumilia kwa kazi moja mbili tatu anazopata.
Hapana udugu wangu, mimi nimejiengua. Nimempiga kikono mapema, nimejiengua, nimemkataa. Mimi wa nini shogangu? Hela hana. Huyo wewe kuweza.
Shoga yangu kubwa mapenzi ya dhati ananipa namvumilia. Hey, shoga, umekuonyesha si ndio yule pale? Hebu muangalie vizuri, si ndio yule? Hey, hebu muone alivyodamshi sasa hivi.
Kadamshi wapi bwana? Wewe na yeye kadamshi wapi? Yaani mimi na uhakika shoga yangu. Hata ile pikipiki yenyewe alopanda pale kapewa lift tu. Hela kulipa pikipiki, hela kulipa boda boda hana.
Shoga yangu dau umezidi, amsema tu mabaya. Alikoenda huko unajua alienda wapi?
Na naye kumzungumzia huyo mtu, unampa kichwa tu mtu mwenyewe nishaachana naye, wa nini kumzungumzia zungumzia? Yaani kama bado tunampenda anavyomzungumzia mzungumzia, tuachane naye bwana. Sasa shoga yangu, mimi naomba unisaidie Stella. Kama unavyojua sasa hivi mwanaume nishaachana naye, japokuwa ndo hivyo alikuwa ananipa 200 200 300, lakini nishaachana naye. Na mimi shoga yangu sina kazi mjini hapa, jua kali, hali ngumu, salio malike kama unavyonijua mimi udugu wako. Sina hela shoga yangu. Naomba unisaidie udugu wangu, kama kuna sehemu yote umesikia huko anatafuta mfanya kazi, unisaidie.
Shoga yangu, nilijua tu likiisha lile hili ndo linalojiri. Yaani kama jangwa la Sahara, lakini shoga yangu usijali. Mimi nina shoga yangu huyo ila saizi ni mjamzito, anatafuta mfanyakazi. Kuhusu swala tu la maokoto, shoga yangu si haba. Yaani mume wake tu. Kwanza kazi aliyoniambia mama anayofanya hata sitaki kusimulia, lakini swala la maokoto shoga yangu, yaani si haba, lakini mjamzito ni kumsaidia tu vikazi. Unajua wajawazito vikazi vidogodogo, alafu wale pale wanapewa na vitabu vitamu nusu nakula wewe.
We.
Kwa hiyo mimi hapa nitakutoa mguu hapa, guu langu guu lako, twende kwa shoga yangu.
Yaani shoga kwanza nimefurahi, sana. Wewe ndio udugu wangu wa kunifaa. Hey. Shoga yangu kwanza kama unavyoniambia huko mambo ya maokoto, maokoto sio shida zao. Si umeniambia maokoto sio shida zao.
Sio kabisa haswa.
Na misosi ya kujilimbua sio kama yote.
Si ama mjamzito anajifanyaga atake, akipewa kina anataka naomba hichi naomba hichi, sio vinavyobaki baki hivi. Shoga yangu unabeba hata kwenye mdela wako huo. Shoga yangu karibu, shoga yangu nyumbani mjengoni na yenyewe ndio kama unauona.
Asante.
Karibu shoga. Shoga mambo. Hey, pole shoga yangu. Hey, mtoto wetu anaendeleje? Hey, shoga yangu. Kama vile uniambia unatafuta mdada wa
Dada, mimi nataka kazi. Mimi sina kazi yoyote dada yangu. Na mimi ni mchapa kazi. Na kama unavyojua hapa, usipokuwa na kazi dada yangu, maisha lazima uone magumu. Mimi sina kazi dada, naomba unisaidie, unipatie kazi yoyote. Nimesikia hapa wewe mama Kijacho unahitaji mfanyakazi wa kusaidia kazi ndogo ndogo za hapa nyumbani. Naomba unisaidie dada yangu, nipate kazi.
Yangu natamani muone wewe bwana shemeji wake, sio kwa story ambazo ulisimulia maokoto yako kila kitu nakula vitamu. Shoga yangu anakuja ushemeji, inabidi hapa tumnyenyekee na umuheshimu. Tunataka kazi.
Mimi nataka kazi bwana, nimechoka kukaa bila kazi mjini hapa. Maisha yenyewe magumu.
Ah, tusubiri maana ndio kila kitu kwangu. Unajua Stella siwezi kufanya kitu bila mume wangu.
Wewe ulisimuliaga shoga
Haina shida dada. Hey, popo
Shida.
Nataka kazi.
kaingia mbili.
Jambo.
Hajambo. Nimwambia Stella nitafutie dada wa kazi maana sasa hivi nishachoka kwa kweli.
Ndio.
Sasa ndo amemleta dada huyu, bora hata na umetokea hapa tuongee naye kabisa.
Huyu unamjua?
Simjui Stella ndo kamleta.
Huyu ndio yule mwanamke ambaye alinifukuzaga kipindi ambacho mimi sina chochote. Sina kitu, sina pa kulala. Yeye ndo alinistiri afu naye ndo akanifukuza. Kabla hata sijapata hii nyumba, sijapata wewe mtoto mzuri. Sijapata hichi chumba ambacho kinakuja.
Kwa hiyo huyu ndio yule mwanamke ulionipa historia yake.
Huyu ndo mwanamke yule mshenzi. Sitamani kumuona. Yaani wewe ungejua nakuchukia.
Leo kimenilamba leo.
Sasa Stella, huyu mwanamke umemtoa wapi?
Maji yameingia luba.
Au umemleta hapa? Au kumbe mbaya wewe Stella wewe. Una lengo zuri.
Hey, shoga yangu sio kusema mimi ni mbaya au mimi sina lengo zuri. Kumbuka ulitaka mfanyakazi nikakuletea. Kwani mimi nikajua mnashia bwana mmoja? Kwani yeye aliota kwa wewe huyu ni bwanako? Shoga yangu nimeshakuletea mfanyakazi, utajua lako ni lako.
Dada jamani, mimi nataka kazi dada yangu. Dada ni kubwa.
Namchosha.
Sina kazi hapa dada. Tena naomba uondoke nyumbani kwangu maana habari zako zote ninazo. Wewe mtu mbaya. Usije ukaniulia mtoto wangu bure. Baby aondoke bwana huyu. Ah.
Nenda tu dada, hamna kazi.
Leo kuitwa mbaya.
Jamani,
Shoga yangu mbona mazaa? Ulimdharau kwa kile kijengo chako mganga, angalau mwenzako bonge la mjengo. Mimi sina hata la kusema. Shoga yangu namtoa.
Mtoe dada, naomba uondoke nyumbani kwangu, hapa hakuna kazi.
Shoga yangu twende. Shoga yangu twende.
Mume wangu twende ndani.
Kimenilamba. Kwa dada kweli nakosa kazi.
Sina kazi hapa, usije ukanichukulia mume wangu bure. Kwanza una roho mbaya wewe, utakuja hata kunitoa mimba yenyewe. Habari zako zote ninazo.
Ah, basi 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 mama, na usikasirike.
Mchawi mkubwa wewe.
Shoga yangu hapa hamna kitu, naomba tu uondoke. Kama una la kuachia waachie. Mimi natembea zangu.
Maji yameingia luba shoga yangu. Hapa mna kazi.
Ah, shoga yangu mimi sikujua bwana shemeji ndio mjengo huu. Shoga yangu naomba ukaloge.
Jamani, maisha yanabadilika. Yule bwana alikuwa kapuku kifukunyuku mlamba ukuku, hatimaye ana mjengo namna hii. Hatari.
Mimi nakwambia acha dharau. Sasa umeona matokeo yake, hutarudia.
Nimeumbuka shoga yangu, yaani nimekosa kazi hivi hivi.
Shoga yangu twende, unang'ang'ania nyumba ya watu, achana naye shoga yangu.
Na hii nyumba nitakuja kuwasha moto, nakwambia, simeninyima kazi. Nitakuja kuwasha moto hapa naichoma.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo shemeji.
Uko ndani sikie.
Pungasese, punga.